Mama, shikamoo.
Marahaba baba, hujambo?
Sijambo kabisa.
Baba.
Hongera mama.
Asante baba.
Hongera kwa kuwa na majembe ambayo yanakuwakilisha vizuri katika kuwakilisha watu wengine na kusaidia watu wengine.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo.
Mama Heche, wewe kwako ni mtoto wa ngapi?
Ni mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu. Na kwa hiyo na ndugu zake wengine ambao wamemtangulia tayari wawili. Makuzi ya Heche. Heche alikuwa mtoto wa aina gani?
Heche alikuwa mtundu sana. Lakini alikuwa na akili shuleni kweli kweli. Ila alikuwa anapenda kuacha hata shule. Wakati mwingine anasema aende kwenye biashara.
Kwa ni mtu wa biashara toka zamani.
Ni mtu wa biashara toka zamani. Alikuwa anapenda sana aende kwenye magari ya biashara. Anaacha shule, lakini nilimdhibiti kwa hilo.
Kama mzazi lazima umkanye mwana.
Nilimdhibiti kwa hilo.
Kwa hiyo baadaye akaja akanyoka akaendelea.
Baadaye akanyoka akaendelea vizuri sana kuanzia darasa la kwanza mpaka la nane amesomea Kenya.
Ndio.
Na kutoka alipofaulu kwenda form 1 Kenya, kidogo kulikuwa na shida ya karo, kwa sababu karo Kenya ilikuwa ni kubwa sana. Baadaye tukamrudisha Tanzania, akaendelea na shule. Akiwa form 5 alileta shida kwenye shule ya high school Musoma.
Ndio.
Akaleta shule, aka organize watu kuchoma ile shule.
Musoma sekondari ya sasa.
Musoma sekondari. Sasa kwa hiyo mambo yake yalikuwa ni hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yake. Ni mtu asiyeogopa, ni mtu ambaye ni mjasiri kweli. Hapendi kurudi nyuma.
Ulianza kumuona Heche kwenye siasa wakati gani? Ulianza kumuona mwanao atakuwa mwanasiasa au wakati katika udogo wake ulishawahi kumuona atakuja kuwa mwanasiasa huyu?
Katika udogo wake alikuwa ni mtu ambaye anapenda haki sana, kusimamia haki. Ukiwa na neno ambalo lilikuwa linapinga kitu ambacho sio haki, ni mbishi sana alikuwa. Anasema hapana, hiyo haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo ndio kukua kwake kulikuwa hivyo.
Mara ya kwanza Heche nimejaribu kupitia na mwenyewe ameshazungumza. Nafasi ya kwanza ya kisiasa kubwa alikuwa nayo alikuwa diwani. Leo najua una furaha sana kwa nafasi alionayo. Ile nafasi ya kwanza ya udiwani anaipata, ulijisikiaje kama mzazi mwanao kufikia hatua hiyo ya kuwa diwani? Sasa leo unaacha kumuonya nyumbani, unamuonya kwa ajili ya watu.
Kwa nafasi ile ya kwanza aliyoipata ya udiwani, nilimshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Nilimshukuru Mungu kwa sababu kwanza udiwani aliupata sipo. Ningekuwepo ningemzuia. Kazi ya siasa sikuipenda mimi.
Kwa nini?
Nilikuwa naona ina misukosuko mingi. Wakati akiwa diwani hata tulihamishiwa vitu tukatupiwa nje. Kwa hiyo mimi niliona kazi ile sikuipenda sana. Sikupenda kazi ya siasa hiyo kwa kweli kwa ujumla. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya usimamizi wake kwa familia yangu. Ni mkono wa Mungu tu mpaka hapo tulipo leo, ni Mungu. Peke yetu tusingeweza.
Akatoka udiwani, Mungu akasaidia, akaenda ubunge, lakini baadaye akawa nje ya ubunge na siasa zikawa zinaendelea. Ni wakati gani ambao
Alipotoka udiwani alienda wenyekiti wa vijana taifa.
ndio Bavicha.
Alipoenda wenyekiti wa vijana taifa, baadaye akaja udiwani, ubunge. Alipokuja kwenye ubunge, mimi nilijaribu kumzuia kwamba asigombee tena ubunge. Maana tena ilileta misukosuko mingi sana. Nikataka kumzuia asigombee, lakini hakuweza kukubaliana na mimi. Basi kitu nilichokifanya ni kumwombea. Nilimwombea sana na namshukuru Mungu wa mbinguni aliruhusu liwe hivyo.
Ni wakati upi ambao kama mzazi Ulikuwa mgumu sana kuona mwanao anapitia kwenye kazi yake hiyo ya upande wa siasa?
Kipindi cha ubunge. Kipindi cha ubunge niliona ngumu sana kuzuia, manake kipindi kile cha ubunge hata kuna maruerue mengi sana yalikuwa yakiletwa nyumbani. Na hata wakati mwingine tunarushiwa hata madude, kwa mfano mbwa anga, sijui ni mbwa, sijui ilikuwa kitu gani kile kimeuawa kikaja kikarushwa kwenye ukuta kikadumbukia ndani. Kwa niliona ile kitu itatuletea shida sana, baba yao hakuwa hai. Nikawa naogopa sana kuzuia hiyo. Sasa kwa namshukuru Mungu sana sana sana. Mimi namweka mikononi mwa Mungu kile itwapo leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao.
Katika mazungumzo yangu na wewe mama, kitu kimoja ambacho nimekigundua, kila baada ya maneno 5 10 unasema unaweka neno Mungu, namtanguliza Mungu, namshukuru Mungu. Ni misingi aina gani umewalea watoto wako katika imani?
Katika imani kwa kweli mimi nimewalea watoto wangu ingawaje wameingia kwenye siasa. Siasa na upande huu wa dini yetu haviendani. Lakini niliposoma sehemu moja kwenye Biblia ikaniambia mamlaka ya ulimwengu inawekwa na Mungu.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana nikakubaliana na hilo kwamba hata akiwa humo ni sawa, maana ni Mungu tu ndiye amemteua. Kwa hiyo mimi kila itwapo leo ni Mungu peke yake, hamna mwingine. Nimeshaona mkono wa Mungu kwa familia yangu hii, kwa sababu hata nilikuwa na kijana mdogo wao aliyekuwa anaumwa ini limeoza, ni Mungu amesimama mpaka yuko hai mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Sasa John Heche hakuwa kwenye siasa peke yake. Kwa bahati nzuri yuko pia na ndugu yake ambaye sasa hivi ni mwenyekiti mkoa wa Mara. Huyu Heche John amefanikiwa sana kwenye siasa, kuwa kwenye nafasi kubwa. Sasa ukuona kwa nini simkataze na huyu mwingine naye asiingie kwenye siasa tu akawe mmoja?
Na Chacha pia nilikataa. Hata kwa Chacha nilikataa sana. Chacha ujue tena alikuwa mwalimu.
Ndio, ni mwalimu. Najua ni pia ni mwalimu.
Na John alikuwa mwalimu.
Ndio.
Sasa walikuwa wanabishia hapo, wanasema kwamba mambo ya chaki vumbi sijui nini hawawezi. Lakini nilimzuia sana Chacha tena kwenye siasa hiyo. Chacha akasema, mama, unajua kilichopangwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitengua. Kwa hiyo na kipindi kile cha baba yao akiwa hai, baba yao alipenda siasa.
Ndio.
Baba yao alipopenda siasa, kwa hiyo mimi upande wa siasa kwa kweli mimi simo.
Baba yao alikuwa ni mwanachadema pia.
Baba yao alikuwa mwanachadema, alipinga CCM kweli kweli. Alikuwa TLP.
TLP. Kwa hiyo inawezekana na wao pia kuingia kwenye siasa ni ushawishi wa baba.
Hata mkubwa wao yule alikuwa TLP.
Ndio. Ndio.
Kaka yao yule Manchare ambaye yuko serikalini sasa hivi alikuwa TLP. Kwa hiyo hata siku ile Mrema anakuja Tarime, Manchare aliondoka na Mrema hata mpaka asubuhi na gari la baba yake huko huko.
Ametoroka nalo nyumbani.
Ametoroka nalo nyumbani.
Umenielezea katika nyakati za maumivu tu. Najua wanasema baada ya dhiki huja faraja. Ni nyakati gani ambazo kama mzazi umejisikia furaha kwa nafasi ambazo umekuwa nazo watoto wako?
Babangu, kwa kweli mimi nikwambie sina wakati ambao nimepata furaha kwa kazi. Kwanza kabisa hata jana niliumia sana. Unajua mama peke yake kulea watoto bila baba ni kazi ngumu sana.
Wakati samani, baba alifariki mwaka gani?
Baba alifariki 2025.
2005, tarehe 1,
2005.
Maana hiyo
tarehe 11 mwezi wa kwanza.
kwa 2005 mpaka sasa 2025 na miaka 20 hao watoto umewasimamia wewe mwenyewe. Hongera sana, ni hongera sana. Sio rahisi.
Hawa watoto wameingia kwenye siasa baba yao hayupo. Baada ya baba yao kuwa amefariki ndio watoto hao wameingia kwenye siasa.
Ulikuwa unanielezea kwamba hakuna nyakati uliofurahia kabisa.
Kuna nyakati niliyofurahia kwenye siasa hii, sijapata wakati wa furaha kwa sababu kila mara Unakuta shida zinakuja kwa upande wa serikali. Manake hata kuna siku moja walimkamata Chacha, polisi walimkamata Chacha, ilibidi nikawapigia magoti kabisa. Nilipopiga magoti na Chacha anataka kuongea na mzuia, Chacha nyamaza, manake ukipaniki hivyo utaleta shida. Lakini mimi mwenyewe kama mzazi ilibidi nikapiga magoti kwa kuomba msamaha. Lakini wale watu hawakuelewa, walienda na alikuwepo rafiki yao na baba yao anaitwa Gimeno. Gimeno ndiye alienda kumtoa mule. Na hata wakati wametuezulia mji kutufukuza, ni Gimeno ndiye alitutafutia nyumba ya tukakaa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni huyu ana makusudi labda na mambo ambayo huwezi jua. Katika mambo hayo yote ambayo ametenda, ni Mungu kufika leo hata tuna nyumba mji kama huu, ni Mungu peke yake. Hatuwezi kusema kwamba ni akili tunayo kuliko watu wengine. Ni Mungu.
Pamoja na wewe kutokutamani wao wakae katika upande wa siasa, lakini naweza nikasema Heche ni miongoni mwa vijana ambao wamefanikiwa kwa haraka kwenye siasa, mafanikio ya kisiasa, kwa sababu kutoka chuo kuwa mwenyekiti kuwa diwani, kuwa mwenyekiti wa Bavicha, akatoka kama mbunge, leo amekuwa makamu mwenyekiti wa chama. Kuna mtu yuko Chadema zaidi ya miaka 25 hajapata hata nafasi ya udiwani. Maana yake ni mafanikio ya haraka. Unaiona sababu kubwa ya Mungu ndani yao.
Ni Mungu. Ni Mungu peke yake ndio anasababisha hayo maneno. Tata nikwambie, hata wewe katika kukua, mshirikishe Mungu kwenye maisha yako yote, kwa kazi yako unayoifanya. Mungu hashindwi na lolote. Mungu alipopanga, hata wakati Musa anaenda kutoa wana wa Israeli Misri, alipopanga akamwambia Musa, Musa alisema nina kigugumizi, lakini alimpa Joshua waende naye. Kwa hiyo vitu hivi ni Mungu huwa ndiye anavipanga. Hata chochote unachokifanya, hata uandishi kama huu inawezekana ni Mungu amekupa, ni kipaji chako. Kwa hiyo Mungu peke yake ndio huwa anasimamia watu.
Sasa turudi mama. Leo anapokelewa nyumbani baada ya kupata nafasi hiyo aliyopata makamu mwenyekiti wa chama taifa. Inawezekana bado haupendi akae kwenye siasa, lakini je, unafurahishwa angalau na hatua anazopiga kwenye siasa na mpaka kufikia nafasi hiyo?
Sasa jambo lolote likitokea, inabidi uliombee tu. Hapo nimezunguka zunguka sana hapo, manake asubuhi nimeamka kwenda mjini ili nikameze dawa. Niliporudi nilikumbuka sijamuombea. Nilitaka niingie humo nimuombee, lakini ikawa kwanza mama bado, mama rudi kabili nimetoka bila kumuombea. Lakini baba, kazi hii ni ngumu bila Mungu kuisimamia, mwanadamu peke yake hataiweza. Mpaka Mungu aisimamie ndio kazi hii itawezekana.